Dokta, nahitaji msaada wako. Nina changamoto moja. Kila mwanamke ambaye nitakaye mtongoza, mwanamke ambaye amejaa ndani ya moyo wangu, kinachotokea ni kwamba baada ya hapo huwa ananichukia na kutokuhitaji kuniona tena. Lakini kuna wengine wamekuwa mpaka wanakuwa maadui kwa upande wangu. Dokta, naomba unisaidie. Je, ninakosea wapi? Huyu ni mwanaume ambaye analalamika kwamba kila mwanamke anayemtongoza mwisho wa siku anaishia kuwa maadui, lakini pia kuna wengine inakuwa ni changamoto, hata ule ukaribu, ule kuongea pamoja inakuwa ni shida. Kitaalamu tunasema uchaguzi wa mwenza. Unapokuwa unatafuta mwanamke wa kuishi naye, unapokuwa unatafuta mke au mume, ni vyema zaidi ukaangalia mwanamke ambaye ni wa status yako, yaani yule ambaye atakayeendana mpaka na kipato chako jinsi kilivyo. Ukitafuta mwanamke ambaye yuko hali ya juu kuliko wewe, hii inaweza ikakuletea ugumu kidogo, inaweza ikakupa changamoto mwisho wa siku, na mwisho wa siku huyu mwanamke akakuona kwamba wewe ni mtu ambaye labda unamtania ama hauko serious katika hili, kumbe wewe umempenda kutoka katika moyo wako moja kwa moja. Kwa hiyo uchaguzi wa mwenza pia unaweza ukawa ni sehemu ambayo unakosea. Hakikisha unapochagua mwanamke usichague mwanamke ambaye atakayekuwa ni wa hadhi ya juu sana. Hakikisha unapochagua mwanaume pia usichague mwanaume ambaye atakayekuwa ni wa hadhi ya juu sana. Chagua mwanaume ambaye mnaweza mkaendana naye, hata hali yenu ya kiuchumi iwe basi, kama mnatofautiana mtofautiane kidogo sana, lakini asiwe amekupa gepu kubwa sana, hali ambayo inaweza kufanya kwamba mwisho wa siku akashindwa kukuthamini, akaanza kukuchukulia poa na kukuona kama labda wewe ni mtu ambaye ni maskini sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo huwa inaweza ikatokea pindi unapokuwa umekosea kuchagua mwenzi. Sehemu nyingine inawezekana pia unapokuwa unamtongoza mwanamke hauna ujasiri wa kuweza kuongea naye. Ninaandaa somo ambalo nitaliweka hapa hapa katika chaneli yangu ya YouTube, namna gani ya kuweza kumtongoza. Somo hili nitaliita sayansi ya kutongoza. Nitafundisha vitu vingi sana na nini cha kuweza kuzingatia pale ambapo unapotakiwa umtongoze mwanamke. Vitu gani vya kuweza kuzingatia, maneno gani ya kuweza kuzingatia, maneno gani ambayo hutakiwi kuongea wakati unamtongoza mwanamke. Je, unajifunzaje ujasiri wa kuweza kumface mwanamke, ujasiri wa kuweza kuongea wakati ukiwa na mwanamke? Kwa hiyo naandaa somo ambalo nitaliweka pia hapa hapa katika channel yangu ya YouTube. Mungu akijalia, mwisho wa wiki hii, Ijumaa au Jumapili, naweza nikaweka hili somo hapa katika channel yangu ya YouTube. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.